Dar es Salaam ambako naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi Angelina Mabula amesema utunzaji wa kumbukumbu za ardhi kutoka mfumo wa analojia kwenda dijitali utasaidia kumaliza migogoro ya ardhi iliyokuwa ikitokea katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Akizungumza nje ya mkutano wa wadau wa sekta ya ardhi nchini jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri Mabula amesema mradi wa kutunza kumbukumbu kwa mfumo wa dijitali utaanza kwa majaribio katika wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza na utawezesha kupunguza changamoto zilizo katika sekta hiyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Levina Kateule.
Migogoro ya ardhi imekuwa ikiripotiwa katika baadhi ya maeneo nchini, ikiwemo wananchi kulalamikia mipaka yao pamoja na umiliki wa ardhi. Jijini Dar es Salaam, wadau wa ardhi kwa kushirikiana na serikali ya Korea Kusini wamekutana kujadili namna ya kuwezesha wananchi kutunza mradi wa kuanza kumbukumbu kwa mfumo wa kidigitali. Naibu Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Angelina Mabula, amesema mradi wa kutunza kumbukumbu kwa mfumo analogia umekuwa na malalamiko mengi ikiwemo kupoteza kumbukumbu.
Kumbukumbu zetu tunaweka kwa mfumo wa kawaida wa kuwa na manyo, makaratasi yameandikwa kwa mkono, mafaili na kila kitu. Lakini mfumo huu sasa kila kitu kuanzia kwenye ramani zenyewe, kuanzia kwenye viwanja, lakini pia hata zile picha za anga za juu zitakuwa zimetunzwa katika mfumo. Kwa hiyo unapokwenda kugawa kipande cha ardhi kwa mtu, kinakuwa tayari taarifa zake zimeingia kwenye mfumo, haziwezi kugongana na mtu mwingine. Tofauti na sasa ambapo kwenye faili mtu anaweza akacheza nalo, ukakuta ramani leo imechomoka haipo, ukakuta leo kuna mtu mwingine mmiliki wa pili.
Kwa upande wake, kamishina wa ardhi Mary Makondo amesema mradi wa kutunza kumbukumbu kwa mfumo wa kidigitali umekuwa na mafanikio katika baadhi ya maeneo, huku mkurugenzi wa biashara kutoka Korea Kusini Chang Man-sing akizungumzia gharama za mradi huo.
Mifumo kama hii unganishi inasaidia utoaji wa uandaaji wa nyaraka na kumbukumbu haraka kwa muda mfupi sana kuliko ule ambao umezoeleka kwa siku nyingi, na inasaidia pia kupunguza migogoro ya ardhi nchini. Kwa hiyo ni huduma ambayo ya muhimu sana na ya msingi kwa ajili ya sekta yetu ya ardhi.
Business in whole area of Tanzania, but for the pilot projects are $500,000 US.
Mradi wa kutunza kumbukumbu kwa njia ya kidigitali umeanza kwa majaribio katika mikoa ya Dar es Salaam na Morogoro. Levina Kateule, TBC, Dar es Salaam.